Kusikia Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuyaona matendo yako ili tumtukuze Mungu.
Amina.
Kwa lazima Mungu apimwe ndani yetu, Kristo apimwe ndani yetu kwa mambo haya matatu.
Yes.
Namba moja, wewe kuwa kusudi.
Amina.
Namba mbili, wewe kuwa kielelezo.
Amina.
Namba tatu, watu kumtukuza Mungu kupitia wewe na Mungu kutukuzwa kupitia wewe. Kwa nini? Tumetolewa utumwani sawa na Yohana 15:15 akasema, siwaiti nyinyi watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui ayafanyayo bwana wake. Sasa utumwa wa kwanza ambao tunatakiwa tusiuone kwako ni uwezo wako wa kuwaza, kufikiri. Jinsi unavyowaza, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyotenda ndiyo inayotuonyesha wewe sio mtumwa.
Amina.
Kama hata uwezo tu wa kutumia akili yako ni mdogo, halafu umeishia kusema Bwana asifiwe, wewe Yesu huna. Kwa hiyo haya mambo matatu lazima yaonekane kwako, ndo tujue wewe umeokoka.
Amina sana.
Sasa malengo ya Kristo, tuliona mambo matatu yaliyomleta, lakini kuna target, kuna malengo ambayo haya mtu yoyote ana haki ya kuyapata.
Amina.
Ndio maana Petro alimuuliza tutapata nini? Mtu mjinga ndio yule anayeenda kituo cha basi. Kwa mfano, ukafika hapo kituo cha basi Savana, yaani we basi lolote linalokuja unapanda na ujue unashukia wapi, ujue we ni mjinga.
Kweli.
Yaani mradi umepanda basi, lakini linaenda Kinyerezi, haya, linaenda Kariakoo, haya, linaenda Ubungo, haya, wewe ni msafiri kweli?
Hapana.
Sasa watu wengi wanamfuata Kristo hawajui wanaenda wapi,
Kweli.
ila wamezaliwa humo na wamekuwa humo, na wengine wakadanganywa na sala ya toba. Malengo makuu, namba moja, wewe kuwa malamia hapa, kupata malamia hapa.
Amina.
Mathayo 6:9-10. Kumbe cha kwanza kabisa ufalme wa Mungu, wewe unapomkiri Kristo, maanake ufalme wa Mungu unatakiwa uwe ndani yako.
Amina.
Sawa? Na yale Mungu aliyoyapanga kwa ajili yako, basi ile ratiba ya Mungu kuhusu wewe itendeke.
Amina.
Na ndio maana Petro alipomuuliza akamwambia, hapo utapata mara mia na utukufu wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ukiona maisha yako ni ya kusuasua, uwezo wako ni wa kusuasua kumwelewa Mungu, Yesu huna. Wala usijidanganye, huna. Lengo la pili, uzima wa milele. Soma Yohana 17:3. Haya ndio malengo makuu. Kama huna Yesu huna.
Kweli. Yohana 17:3 anasema
Inasema tena, ni Yesu mwenyewe ndio anayesema.
Yes. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa ngoja niwaulize swali. Walokole wangapi wanaosema Yesu ni Mungu mkuu? Huyu Yesu mwenyewe anasema wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee
Yes.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivi neno na manake si mwingine.
Yes.
Sasa jiulize, kuna mtu mlokole anaenda mbinguni kwa staili hii?
Maana huu ndio uzima wa milele. Yaani umilele wako unatakiwa kumjua Yesu Mungu ambaye ni wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo.
Amina.
Nisikilize. Lengo ni nini? Lengo tangu mwanzo si mpango wa Mungu tufanye dhambi ili tutengwe na uzima wa milele. Si lengo la Mungu mwanadamu afanye dhambi ili mwanadamu atengwe na uzima wa milele. Dhambi ilipoingia ikamtenga mwanadamu na uzima wa milele. Dhambi ilipoingia duniani ikamtenga mwanadamu na kuwa mmiliki, akaanza kumilikiwa.
Yes.
Kwa nini kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa hahitaji nguo? Kwa nini kabla ya dhambi mwanadamu hakuhitaji kujificha?
Yes.
Lakini baada ya dhambi mwanadamu akaanza kujificha. Baada ya dhambi mwanadamu akaanza kutengeneza majani ajifiche uchi. Kumbe dhambi inatutenga na kuwa malamia na kuwa na uzima wa milele.
Kweli.
Ndio maana ujio wa Yesu unaturudishia uzima wa milele kwa fumbo kuu la kiimani. Siri ya mauti ililetwa na mtu, yaani mauti ililetwa na mtu na uzima wa milele ukaletwa na mtu. Tunapomzungumzia Kristo ambaye amejipambanusha 17 Yohana 3 kwamba na uzima wa milele ni huu wa kujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaiona Torati 18, 15, 19. Hiyo nilishawafundisha. Lakini kwa uhakika unaweza ukaiona Wakorintho wa kwanza 15, 21, 23. Hebu soma hapo. Wakorintho wa kwanza 15, 21, 23 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 15
21, 23.
21, 23 inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na nani? Na mtu. Adamu, niliwaambia Jumapili, aliyekuwa anatafutwa pale ni Adamu.
Yes.
Sio Hawa. Adamu alipokubali kuacha maagizo, tayari akaleta nini? Mauti. Mauti imetokana na nini? Na dhambi.
Yes.
Tukapoteza ile ari ya kuwa kusudi la Mungu, tukapoteza ile ari ya kuwa kielelezo, tukapoteza ile ari ya kuwa Mungu atukuzwe kupitia sisi. Bwana sifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Na kadhalika kiama ya wafu ililetwa na nani?
Na mtu.
Na mtu.
22. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa.
Yes. Katika Kristo wote watauishwa.
Yes.
Kuuishwa maanake kurejeshewa au kuinuliwa.
Yes.
Ndio maana tukajifunza kama unasema una Yesu, lakini lile kusudi la Mungu alionekani kwako, hatuoni kielelezo cha uungu kwako, hatuoni Mungu atukuzwe kwako, We ni mwongo.
Yes. Kweli.
Maana yeyote aliye na Kristo ameuishwa, amerejeshewa.
Kweli.
Ndio maana waraka wa Yohana ukasema kwamba kwa jinsi mwana wa Adamu alidhihirishwa kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi.
23. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Mwisho.
Limbuko letu hapo hapo mwisho, limbuko letu ni Kristo. Anasema zana ya kibiblia, Adamu wa kwanza na wa pili inatufundisha Adamu wa kwanza ni tokeo la udongo, akawa nafsi hai, sawa na Mwanzo 2:7, na kwa yeye dhambi iliingia duniani na mauti.
Kweli.
Adamu wa pili ni Yesu, alitoka mbinguni akawa roho. Yeye uishi akileta haki na uzima wa milele.
Amina.
Sasa chimbuko la Adamu wa kwanza ni mtu wa udongo, aliumbwa kwa udongo na Mungu, kisha akampa pumzi akawa kiumbe hai wa kwanza. Yeye akafanyika mmiliki wa vyote, kwamba kuna viumbe hai vilitangulia kuumbwa kwa Adamu, lakini aliyeumbwa wa kwanza kuvimiliki vingine vyote alikuwa ni nani? Adamu. Na yeye anauwakilisha ubaba wa kibinadamu wote wa kimwili, na kupitia kwake mauti na dhambi ziliingia duniani.
Kweli. Yes.
Adamu wa pili, Yesu Kristo, ni mtu wa mbinguni. Ndio maana hata uzaliwa wake haukufanana, yani mimba yake haikufanana na mimba ya mtu yoyote au mimba ya Adamu wa kwanza.
Kweli.
Mimba ya Kristo haikufanana na ile ya uzazi wa Adamu. Yeye alishuka ndani ya mwanamke akazaliwa kama ulivyozaliwa wewe, lakini tofauti iliyoko, yeye akuwa muunganiko kati ya mwanamke na mwanamume.
Yes.
Sawa? Yeye anaiwakilisha mbingu, ndio maana anaitwa mtu wa mbinguni. Chimbuko, tunaposema sisi ni watu wa mbinguni, chimbuko ni Yesu Kristo, yeye aliyetufanya kuwa wa mbinguni. Na Yesu Kristo anayeonekana kama mtu na anayeonekana ni mtu kutoka mbinguni.
Ndiyo.
Wakilishi, yeye ni mwanzilishi wa uumbaji mpya wa kiroho na huhakikishia wale wanaomfuata uzima wa milele kupitia, tumeona Yohana 17:3 kwamba kupitia Yesu Kristo, wewe ambaye umeokoka unatakiwa ujue uzima wa milele unabebwa na aya. Namba moja, umjue Mungu wa kweli na wa pekee. Namba mbili, umjue na Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee, na hapo Tayari utakuwa umezilisi uzima wa milele. Kama ulijui fumbo hili, mbingu sahau, na mateso yataendelea kukugaragaza.